Alawi Bakar Hamad, ni naibu katibu msaidizi wa ANGOZA Zanzibar. Athari za mabadiliko ya tabia nchi Pemba ni kubwa sana, kama serikali yenyewe ilifanya utafiti. Kwa kweli kuna maeneo mengi ambayo yameshaathirika na serikali imechukua juhudi, lakini bado wananchi hawajaelewa. Kuna ulaji mkubwa wa mikoko kama hapo Chanjani, Pujini, yani bado mpaka leo kuna watu hawajaelewa umuhimu wa kutunza mazingira. Kwa hivyo wengine wanapanda, wengine wanakata. Hali ni ngumu sana, na tuomba wananchi wote washirikiane na serikali katika hili. Hili ni jambo la kufanyika. Wenzetu ambao shirikiana nao kwanza ni NGO nyingine nyingi ambazo zipo kama na Unguja, lakini pia na serikali ya kusema kama kwanza rais, idara ya mazingira, pia wilaya. Na kwa kweli tumekuwa tunafanya mambo mengi sasa hivi ya kupandisha kupanda mikoko, kuwasaidia wazee kilimo hai, ili watu ardhi waihuishi sana ili iweze kufyonza joto. Kwa hivyo sasa hivi watu wengi tumefundisha kutengeneza samadi, kilimo ambacho hakitumii kemikali na pia kilimo ambacho hakitumii madawa. Kwa hivyo sisi tunafanya juhudi kubwa sana katika swala hili, lakini pia tunafanya kazi na viongozi wa dini.
Mimi jina langu Mana Rashid Salum, mimi ni afisa mazingira, natokea idara ya mazingira. Kuelekea masuala mazima ya uhifadhi wa mazingira pamoja na mabadiliko ya tabia nchi ukanda mzima wa Pemba. Kwa hiyo huwa tunapitia maeneo mara kwa mara, hasa yale ambayo tayari yashaathirika, mengine tayari tushachukulia hatua, mengine tunaendelea kuyachukulia hatua. Maeneo kwa kweli ni mengi sana, hasa hasa maeneo ya mkoani humu. Sana sisi huenda umeona kuna sehemu kama huko Sipwese tumejenga ukuta Tovuni, tumejenga ukuta Kojani, tumejenga ukuta na mengine tumepanda miti kupunguza ile athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kinachoweza kumkabili kwanza ni athari za kiuchumi, kwa sababu kama tunavyojua watu wa huko kwetu wengi wetu tunategemea kilimo pengine na uvuvi. Sasa tukija kwenye swala la kilimo, yale mashamba ambayo wananchi hulima yamekuwa yameingia maji chumvi, ndio ambacho kinasababisha wakose kulima na kukosa ule uchumi wao ambao wanaotegemea. Na hata vile vile swala la ufugaji pia nalo linaathirika kwa upande wake, kwamba tatizo ni lile mabadiliko ya tabia ya nchi.
Jina naitwa Ali Mwinyi Hadida, natokea katika kisiwa cha Njau. Nilichojifunza ni kwamba ANGOZA wamekuja kuielimisha jamii ya Kizanzibari kwamba uhifadhi wa mazingira ni jambo muhimu, kwa sababu tukishindwa kuhifadhi mazingira inaweza ikaleta athari kubwa hapo baadaye ya kuweza kutoweka hata visiwa vyetu vya Zanzibar. Kwa ninakotoka changamoto ya kimazingira ni kwamba bahari maji yamekuwa ni mingi na bahari pressure imekuwa ni kubwa na maji yameongezeka, ni kwamba bahari inaitafuna ardhi yetu. Kwa hiyo hata watu wetu ambao ni wakulima wengi wanapata changamoto ya kukosa maeneo ya kulima. Cha msingi ni kwanza ni kuipatia elimu jamii yetu kwamba iwachane na uchafuzi wa mazingira, hususan wa kuteka changa la fukwe kwa ajili ya kujengea. Hili naona ni tatizo moja ambalo linapelekea bahari kuja juu na kuichukua ardhi yetu. Kwa hiyo tutaiambia jamii kwamba iwachane na suala la kuchukua fukwe ya bahari, ili litatuletea athari na kuweza kupotea visiwa vyetu vya Zanzibar, hususan Pemba.
Tisa tena kwa mfunga kienyeji sasa hatukutu za nyumbani. Shona sasa hatuwezi kutoka, tutafanya vipi? Sijui ndio hiyo akili zamani tuambiwayo kwamba tutanunishwa nguo mbovu, kwa sababu mwe aliyekuwa anacho takifanya sio huo chaonekana fashion. Hichi kitu sicho basi chaonekana ndicho. Sasa mwalimu, sijui hata utupitishe njia gani ili tuweze kutoka. Sio tutatuambia, tutakwenda, tutahubiri, tutawaambia watu, lakini tutazama mfano hai wakati wao. Na tuko katika taratibu wa kuwa hatutosheki. Wewe yako ukipata nyumba Pemba hapa, wataka na Unguja, Dar es Salaam upate nyingine tena ya ghorofa kule, tena upate nne Kariakoo, haya twenda wapi? Eh? Mwalimu, tunataka tokea wapi? Hatutoki, hali ni ngumu. Seni wadau wa mazingira tukitomisha kichwa mpaka.
Tukafika, kwa sababu kama Mungu kakupa neema hata ya kufikiria kama neema ile kweli ya kuitumia sahihi itatumika. Sasa sisi tunao twapewa taaluma, mimi napata taaluma nyingi, tunashukuru za hapa shafika mbali. Sasa ni haki yangu kwamba niwaadilishe na wenzangu, ila ni ngumu, kwa sababu ndio kama hiyo wakutia jambo ambalo Mungu aweka taarifa kuna laja la vamia